Hapa katikati tumetumia hela zetu za ndani kufanya miradi midogo midogo ambayo ilikuwa inalenga kupeleka maji kwa wananchi almost zaidi ya bilioni kama 50, na watu wengi tumewaunganisha. Sasa hivi DAWASA ina wateja 365,000. Kwa hiyo tumeongeza wigo sehemu kubwa, na kwa miaka 5 na nusu changamoto hii haikuwepo. Ni hizi tu wiki mbili baada ya hii hali ya hewa kubadilika, lakini tunaamini kwamba mvua zimeanza kunyesha na tunaamini muda si mrefu itapiki. Kwa hiyo changamoto kubwa ya maji Dar es Salaam hatukuwa nayo, lakini naamini itaondoka baada ya mvua kuanza kujitokeza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyanzo hivi viwili vya Ruvu Juu pamoja na Ruvu Chini ni uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ni katika kuhakikisha Watanzania kwa maana wana Dar es Salaam na wana Pwani wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Miaka 2005, 2004 hali ilikuwa mbaya sana, na kulikuwa na mabomba ya kipa China, watu wakifungua maji Dar es Salaam maji hakuna. Ndio maana serikali ikawekeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa mitambo hii yote miwili ili kuongeza uzalishaji. Mitambo hii miwili ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 520. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 544. Tuna upungufu wa lita milioni 24 ikiwa kama maji yanapatikana kwa wakati wote. Changamoto ambayo tumeipitia kwa kipindi hichi kifupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, mabadiliko ya tabia ya nchi na mvua imechelewa kunyesha. Kwa hiyo kina chetu kwa maana ya mitambo uwezo wake ni milioni 520, lakini sasa hivi tunazalisha lita milioni 350. Kwa hiyo kuna upungufu. Imani yangu mvua zitanyesha ili katika kuhakikisha kwamba tunarudi katika hali ya kawaida na wana Dar es Salaam wanapata huduma maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili kuondokana ama kwa experience na hili jambo la mabadiliko, tuna huu mto wa Rufiji na kule kuna huu mradi mkubwa sana wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tukiwekeza katika mradi huu mkubwa, imani yangu tutaweza kabisa kabisa kuweza kulisha katika jiji la Dar es Salaam na wanapwani ili kukabiliana na mto huu Ruvu uweze kusaidiana na mto Rufiji ili wana Dar es Salaam kipindi chote waweze kupata huduma maji safi na salama.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa bodi ya DAWASA, mkurugenzi mtendaji na watumishi wote wa DAWASA, Waheshimiwa wabunge wenzangu ambao mko hapa Chalinze, hapa Kibaha, lakini pia maeneo jirani, wabunge viti maalum wote, maelezo haya yanalenga sasa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mapungufu haya ili wananchi wapate huduma ya maji, na pale palipo na maji sasa yasipungue, tuhakikishe kwamba yanapatikana. Kwa hiyo operation zile za kukagua zianze mara moja. Nataka niwape siku 3. Mimi nikishatoka hapa, nyinyi mnaanza kujipanga huko, mnaanza mbio mbio, mnafuatilia huo mto huo mpaka huko unakokwenda, na vile channel zote zinazoingiza maji zote zibaki wazi. Nataka tupate maji. Mkishafanya hivyo leo na kesho, tunaamini maji yatatiririka, yatakuwa mengi, upungufu huu utapungua. Fanyeni hilo. Na ujumbe ni kwa mabonde yote, watu wote mnaofanya kazi kwenye mabonde, Ruvu, Wami, Ruvuma, Nyasa na maeneo mengine yote, msikae maofisini, nendeni fuatilie hiyo mito yenu kuwa inahifadhiwa. Tumieni sheria zote za mazingira, zile sheria zenu zilizoanzisha mamlaka yenu, sheria za maji na sheria za mifugo, tumieni zote kwa pamoja kulinda mito hii ili itiririshe maji wakati wote, isaidie mkakati wa serikali wa sasa wa kupeleka maji kupitia kwenye maziwa, mito na mabonde ambayo yanatiririsha maji. Tunahitaji ng'ombe, lakini lazima utaratibu uweze kuwekwa vizuri. Wewe kuona waziri wa mifugo, shughulikia hilo. Kaeni sasa kwa pamoja, Wizara ya Maji, Mifugo, Mali Asili. Tuna maeneo mengi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu yatumike kwa shughuli za jamii. Tuwapeleke hapo, tutafute vyanzo, tuchimbe maji, tuwatengenezee birika la kunywesha ng'ombe, hata kama itakuwa refu huku mpaka kule mbele. Watakuwa wanajipanga huko, wanakunywa, wanaenda kula, wanarudi kunywa, lakini tuwatengee maeneo maalum. Mto Ruvu ubaki kwa ajili ya maji ya wana Dar es Salaam na Pwani, ndio uhai wa watu wetu. Na hii miji yote inakuwa sana. Mkoa wa Pwani una viwanda vingi vinajengwa na watu wanakuja. Mkoa wa Dar es Salaam kwa asili ya kisasa watu wengi wanahamia, nao pia Wanahitaji maji. Tusipokuwa serious na hili kwenye usimamizi, watu wa bonde, tukasimamia bonde letu, tutaua watu.